Aliyeua maelfu ya Wakristo abadili dini na kuwa Mkristo. Hii ni sehemu ya pili. Tuliishia mahali ambako kamanda huyu Rashid Khan alipokea amri kutoka kwa Mula Azizi, kamanda mkuu, ya kwenda kuangamiza zahanati moja iliyoshutumiwa kuongozwa na Wakristo. Na alipofika, baada ya kutafuta, hakuna ushahidi wowote kuwa kuna vitu vya Kikristo, lakini bado kamanda wake alimuhitaji kuiangamiza zahanati hiyo. Naye alitii amri hiyo, akawatoa wagonjwa nje na kisha kutaka kuiangamiza. Ndipo bibi mmoja alimfuata na kusema, alinishika mkono wangu na kusema, tafadhali kamanda, usiharibu kliniki hii. Mjukuu wangu yupo ndani ya wodi, anaumwa sana, anahitaji uangalizi wa karibu wa daktari, na ukimtoa hapo ndani na ndani ya matibabu atakufa, atakufa mjukuu wangu. Kamanda huyu anasema, nilitoa mkono wangu kwa nguvu na kusema, kliniki hii ipo kinyume na sheria za Kiislamu. Hatuhitaji dawa za kigeni, tunazo dawa za Kiislamu. Mama huyo alianza kulia na kusema, tafadhali na kuomba kwa jina la Allah uwe na huruma. Niligeuka upande wa pili nisimuone, na niliwaambia vijana wangu, washeni moto jengo hili. Moshi na moto vilipoenea, nilisikia sauti ya kilio ndani. Mmoja kati ya manesi alikimbia ndani ya jengo na alitoka na mvulana mdogo akilia, yawezekana na miaka 5 tu. Alikuwa mgonjwa sana. Alimlaza chini ya ardhi na kujaribu kumsaidia aishi, lakini vitu vyote vya kidaktari vimeungua ndani ya jengo. Dr. Hamidi alikuja na kumbonyeza kifua chake. Hata hivyo hakuamka. Nilikuwa nikiona hilo kwa mbali kidogo, na kwa mara ya kwanza kama mpambanaji wa Taliban niliona aibu. Kijana huyu hajafanya kosa lolote. Hakuwa mpelelezi, hakuwa adui, wala hakuwa tishio kwa Uislamu. Alikuwa ni mtoto mgonjwa ambaye alihitaji msaada wa matibabu, na kwa ajili yangu amekufa. Usiku huo sikulala kabisa. Kila nilipofumba macho nilikuwa namuona mtoto huyo. Nilikuwa nasikia kelele za bibi yule akilia juu ya mjukuu wake. Hii iliniumiza sana. Nilifungua Injili tena na nilisoma sehemu Yesu alipowakaribisha watoto wadogo akisema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wa watu kama hao. Machozi yalinitoka. Nimemzuia mtoto yule kupata matibabu. Nimeharibu sehemu ambayo ingemuokoa. Huu ni Uislamu gani? Allah anataka nini hata aruhusu kifo cha mtoto asiye na hatia? Nilipiga magoti na kusema kwa sauti ndogo katika kiza, ikiwa yupo Mungu kweli wa upendo, jioneshe kwangu, kwa sababu Mungu ninayemtumikia ni kama amekufa. Baada ya usiku huo kuomba hivyo, ikiwa yupo Mungu mwenye upendo wa kweli, vitu ndani yangu vilianza kufunguka. Kila siku niliendelea na shughuli zangu kama kamanda wa Taliban, kuwaongoza watu katika operesheni mbalimbali, kulazimisha sheria za Kiislamu, kuhudhuria swala zote msikitini. Lakini usiku nilirudi kusoma Injili. Nilisoma taratibu na kwa makini, nikilinganisha kilichoandikwa na tulichofundishwa madrasa. Tofauti ilikuwa kubwa sana. Qur'ani inazungumzia adhabu ya Allah, hasira ya Mungu juu ya wasioamini, mateso yanayowasubiri watu motoni kwa walioukataa Uislamu. Lakini Injili ilimzungumzia Mungu wa upendo aliyeupenda ulimwengu kiasi kwamba alimtoa mwanaye pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Nilikariri aya kuhusu jihadi na mapambano, lakini hapa nilikuwa nasoma kitu tofauti kuhusu kuwaombea wanaowaudhi, wanaokufanyia hila Unaona upendo wa kiwango cha mtu kutoa maisha yake. Nilianza kubadilika taratibu, hata watu wangu wa karibu walianza kujua. Katika operesheni nilijikuta nikisita kutoa amri ya watu kuadhibiwa au kuuawa, tofauti na awali. Tulipomkamata mtu kwa tuhuma kuwa ameshirikiana na Muamerika, nilimhoji, lakini sikuamuru achinjwe kama ilivyo kwa kesi za nyuma za namna hii. Ilikuwa hakuna swali, nilimwachia kwa onyo. Kamanda wangu msaidizi aliyeitwa Habibu alinivuta pembeni na kuniuliza, Kamanda Rashid, upo salama kweli? Haupo sawa kama mwanzo. Unaonesha huruma mahali ambapo hutakiwi na wala hukutakiwa kuonesha huruma, ulitakiwa kuonesha nguvu. Nilimwambia nipo vizuri, nipo vizuri. Aliniangalia kwa mashaka. Katika ulimwengu wetu huruma inachukuliwa kama udhaifu, na udhaifu utakuletea kifo. Nilijua nilitakiwa kuwa makini, lakini mabadiliko ndani ya moyo wangu yalikuwa makubwa sana kiasi cha kushindwa kuyazuia au kuyaficha. Jinsi nilivyosoma zaidi Injili, ndivyo jinsi nilivyoona maisha ya Yesu na jinsi nilivyojua kwa kiasi gani yeye ni tofauti na Muhammad. Muhammad alikuwa mpiganaji aliyeongoza jeshi, aliamuru mauaji kwa watu, alioa wanawake wengi akiwemo na mtoto. Yesu amekuwa mwalimu aliyewaponya wagonjwa, alikula na wenye dhambi, aliwaamuru wafuasi wake kuwapenda adui zao. Muhammad alieneza Uislamu kwa njia ya upanga. Yesu alieneza ujumbe wake kwa upendo na kujitoa sadaka. Muhammad aliwaahidi wafuasi wake pepo yenye starehe kama watakufa katika jihad. Yesu amewaahidi wafuasi wake kuwa wataudhiwa na kuteseka hapa ulimwenguni, lakini furaha yao mbinguni ni ya milele. Nilijaribu kuweka mbali tofauti tofauti hizo na nilijiambia mwenyewe kuwa wote ni manabii wa Mungu mmoja. Lakini nilijua haiwezekani wote wawe sahihi, maana mambo mengi kati yao yanapingana. Lazima mmoja kati yao ndiyo atakuwa mkweli na mwingine sio. Injili iliendelea kunifunua vingi. Katika kitabu cha Yohana sura ya 10, Yesu alisema, mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema huyatoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Niliyasoma maneno hayo kutoka katika Yohana 10 kianzia 11. Tena na tena na tena niliwafikiria viongozi, makamanda wa Kitalibani, mpambanaji wa kisiasa. Vyote hivyo na zaidi vilikuwa vyeo vya kutesa watu. Waliwatuma vijana wadogo wafe kwenye mapambano, wakati wao wenyewe wamekaa sehemu salama. Wameahidi pepo ya jihadi, lakini mwisho wa siku ni mateso na vifo. Lakini Yesu alikuwa tofauti. Hakuwatuma vijana kuwaua, hakuwatuma vijana kuuawa, bali alienda kufa mwenyewe. Aliyatoa maisha yake. Kiwango hiki cha upendo sijawahi kukiona, sikufikiri kama kupo, wala sijawahi kufundishwa kuwa jambo hilo linawezekana. Usiku mmoja mwezi wa 10 nilipata ndoto ambayo ilibadilisha kila kitu katika maisha yangu. Katika ndoto hiyo niliona nimesimama katika jangwa pana sana lenye jua kali sana. Jua lilikuwa linapiga kila mahali na nilikuwa peke yangu. Nilikuwa na kiu sana kiwango cha kufa. Nilipiga magoti na nililia kwa Allah anisaidie. Nilisema, nimekutumikia maisha yangu yote, nimepambana kwa ajili ya jina lako, nimeua kwa ajili ya jina lako. Upo wapi sasa? Lakini ukimya ndo ulitawala. Anga lilikuwa kimya, na kisha kutoka nyuma yangu nilisikia sauti nzito yenye mamlaka, Rashidi. Niligeuka, Nilimwona mtu aliyevaa nguo nyeupe amesimama katika jangwa, ambapo mahali hapo hakuna aliyewahi kusimama wala kufika. Uso wake uliangaza kama jua, lakini bado niliweza kumwangalia. Macho yake yalijaa upendo na huzuni kwa wakati mmoja. Nilijua haraka huyo ni nani. Isa, niliita kwa upole. Alitikisa kichwa kwa kukataa na kusema, mimi ni Yesu, ni yule uliokuwa ukinisoma katika Injili. Mimi ni njia, kweli na uzima. Nilificha uso wangu na kutetemeka. Nilisema, sina thamani ya kusimama mbele yako. Nilisema, nimeua watu wengi, nimesababisha mateso makali kwa watu wengi, nimeangamiza, nimevunja kwa jina la Allah. Mikono yangu imejaa damu. Yesu alinisogelea karibu yangu, akainama kwa magoti na akaweka mkono wake katika bega langu. Wakati huo bado nimepiga magoti. Aliponigusa tu kwa mkono wake, nilihisi joto, raha sana ilienea katika mwili wangu wote. Amani ilijaa hata sikujua ilikotoka. Alisema, Rashidi, sijaja kwa ajili ya wenye haki, nimekuja kwa wenye dhambi, nimekuja kwa waliopotea, nimekuja kwa ajili yako. Machozi yalitoka bila kujizuia. Nilisema, Yesu, lakini mimi nimefanya vitu vingi viovu, unawezaje kunisamehe? Yesu alitabasamu. Niliendelea kusema, hata damu yangu yote imejaa dhambi, na hata wewe ukinipokea mimi, damu yako itachafuka kwa dhambi zangu nilizofanya. Yesu alisema, ukiniamini nitakutakasa dhambi zako zote, nitakupa moyo mpya, nitakufanya kuwa mwanangu. Nilimwangalia huku machozi yakiwa bado yanatoka na kumuuliza tena, natakiwa kufanya nini? Yesu alinijibu, nifuate, iache njia ya mauti uliopita na uje kwenye njia ya uzima. Nitakuwa pamoja nawe kila hatua, hata kama itakugharimu kila kitu. Niliamka katika ndoto hiyo, nilijikuta machozi bado yapo machoni mwangu. Chumba kilikuwa giza na kimya. Moyo wangu ulikuwa unadunda kwa nguvu, hata nikahofia utaweza kuleta matatizo katika kifua changu. Niliangalia kila sehemu, nilitarajia kumwona Yesu, lakini sikumwona. Nilikuwa peke yangu. Hapo nikajua yote niliyopitia ni halisi, siyo ndoto tu. Yesu amekuja kwangu, kamanda wa Taliban, mtu ambaye mikono yangu imejaa damu ya wasio na hatia, na aliniahidi kunisamehe. Pia aliniita mwanangu. Nilipiga magoti pembeni ya godoro langu na kuongea kwa sauti ndogo, Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu. Naamini ulikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Naamini ulifufuka. Nisamehe kwa kila kitu nilichofanya. Nakupa maisha yangu, mimi ni wako. Niliposema maneno hayo, niliona kama vitu vizito vikiondolewa mabegani mwangu, mzigo niliobeba kwa miaka bila kujua. Kwa mara ya kwanza tangu utoto wangu nilijihisi niko safi, na pia nilijua haraka tu kuwa maisha yangu sasa yapo kwenye hatari kubwa. Katika nchi ya Afghanistan, kuhama Uislamu sio chaguo la mtu. Hii ilikuwa kosa la jinai lenye kustahili kufa. Kama yeyote atagundua kuwa nimempokea Yesu, nitachinjwa, sio na Waamerika wala serikali, bali nitachinjwa na watu wangu mwenyewe ambao sasa wanapokea na kutii kila amri yangu. Hivyo sikumwambia yeyote. Sikutakiwa kuonesha wazi imani yangu mpya mpaka hapo nitakapojua nifanye nini katika hali hii. Wiki kadhaa baadaye niliachana na maisha ya kuigiza. Mchana nilikuwa kamanda Rashidi ninayewaongoza wapiganaji, nahudhuria msikitini, nasoma Qur'ani, lakini usiku nilikuwa mfuasi wa siri wa Yesu. Niliomba kwake, nilisoma Injili ili kujifunza nini maana ya kumfuata Yesu katika ardhi kama hii yenye vikwazo vya kila namna. Moyo wangu ulibeba mgogoro huo ambao sasa imefikia mwisho. Nitawezaje kushurutisha jeshi, kushurutisha sheria ambazo sizitumikii?
Nitawezaje kuwaongoza watu katika mapambano ya kuua, kuvunja na ikiwa sasa najua hayo si hayatoki kwa Mungu na wala si Mungu anayeamuru? Na nikijaribu kuondoka katika kundi la Taliban, watanitafuta kila mahali na kuniua. Nilikuwa katika mtego. Tabia yangu iliendelea kubadilika katika namna ambayo haikuweza kufichika. Wakati wa uvamizi katika kijiji cha Marja, katika wilaya ya Marja, tuligundua familia imewaficha askari wa serikali ambao walikuwa wamejeruhiwa kutokana na sheria ya Taliban. Wote hao wanafamilia na askari wanatakiwa kuuawa kwa mujibu wa sheria ya Taliban. Watu wangu waliwaleta wote katika eneo la wazi la kijiji na walisubiri amri yangu. Familia ilipiga magoti. Alikuwa ni baba, mama na watoto wake watatu, na askari mwenye jeraha. Baba wa familia alikuwa akiomba wasamehewe. Alisema wamempa mwanajeshi huyu maji tu kwa sababu alikuwa anakufa, lakini wao wanawatii Taliban. Niliwaangalia watoto wanaume walikuwa wawili na msichana mmoja. Wote kati yao walikuwa hawazidi umri wa miaka 10 na walikuwa na nyuso za uoga waliponitazama. Nilisikia sauti ya Yesu ndani yangu ikisema, chochote utakachowatendea hawa umenitendea mimi. Niliwageukia watu wangu, niliwaambia, waacheni waende, wapeni onyo, lakini msiwaue. Watu wangu waliniangalia kwa kunishangaa. Habibu alisogea zaidi na kusema, kamanda, hii ni kinyume na sheria zetu. Mula Azizi atasikia haya. Nilimgeukia na kumwambia, mimi ndiyo kamanda hapa, fanyeni kama nilivyosema. Walitii. Niliona wamepatwa na mashaka sana. Usiku huo msaidizi wangu Habibu alituma ujumbe kwa Mula Aziz kumtaarifu nilichokifanya. Siku mbili baadaye, Mula Aziz aliniita katika kituo cha Lashkargah. Kamanda huyu mkuu aliniita ofisini kwake akiwa na makamanda wengine wakubwa katika vyeo. Alisema, Rashidi, nimepata taarifa ya utendaji wako kuwa siku hizi umekuwa dhaifu, unawaonea huruma magaidi na tena hulazimishi tena utawala wa sheria kama ilivyo awali. Tatizo nini Rashidi? Nilisema, Mula Aziz, sijawahi kuwa dhaifu. Nilitumia tu hekima katika tukio moja. Kuua familia nzima kungeongeza maadui zaidi na chuki. Kama tutaonesha huruma japo kidogo, watu watapunguza kutuogopa na watatupa ushirikiano zaidi. Aliniangalia kwa muda akasema, labda, labda, lakini pamekuwa na taarifa zingine kuwa unaonekana kusoma vitabu vingine tofauti na vile vya Taliban na tofauti kabisa na vya Kiislamu. Je, hii ni kweli? Nilipata mshtuko mkubwa katika hili. Kumbe kuna mtu alikuwa ananifuatilia, ananiona, au wale watu wangu walipoenda chumbani kwangu waliikuta Injili. Lakini nilikaza uso nikasema, huwa nasoma vitu vingi kuwaelewa adui zangu vizuri zaidi. Njia na maarifa yao zinatusaidia sisi kupata taarifa juu ya operesheni zetu na kujua jinsi gani ya kuwaendea na kuwashinda. Mula Azizi alitikisa kichwa kwa kukataa. Hili halikumuingia. Rashidi, Kamanda Rashidi, umekuwa kamanda mtiifu na mwaminifu kwa miaka mingi, lakini naona unabadilika. Nahitaji uthibitishe uthabiti wako kwetu tena. Kuna mtu Gereshki ambaye ameshtakiwa kwa kubadili dini na kuwa Mkristo. Tumemkamata na familia yake. Kesho utasimamia mauaji yake. Wewe ndo utashika panga na umchinje mbele ya hadhara yote. Kama utafanya hayo, maswali yote kukuhusu yatajibika baadaye. Moyo wangu uliumia na nilijua huu ulikuwa mtihani mkubwa. Nikikataa watajua kulikuwa na tatizo kwangu. Kama nitakubali, nitakuwa nimemuua mfuasi mwenzangu katika Kristo. Sikuwa na chaguo zaidi ya kukubali. Nilisema nitafanya. Usiku huo niliomba sana, Yesu, nitafanya nini? Kama nitamuua mtu huyu nitakusaliti, na kama nitakataa Wataniua na hata yeye watamuua. Na kusii nionyeshe njia sahihi ya kutoka katika jambo hilo. Nilifungua Injili, ilifunguka katika Injili ya Yohana. Hakuna upendo mkuu zaidi ya mtu kuutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine. Nilielewa kuwa sitakiwi kumuua muumini mwenzangu, ni afadhali nife mwenyewe. Asubuhi iliyofuata nilienda Gereshka kama ilivyoamriwa. Mtu aliyeshtakiwa kwa Ukristo aliitwa Jamal. Alikuwa kijana tu, labda miaka 25, lakini alikuwa na mke na watoto watatu. Watu wangu walimleta Jamal katika eneo lililoandaliwa kuua, ambapo kusanyiko la watu tayari limejaa. Mula Azizi alikuwepo akiangalia. Nilishika panga. Jamali alilazimishwa kupiga magoti mbele yangu. Kabla sijafanya chochote, nilimwangalia Jamal na nilimuuliza kwa sauti ya chini kwa lugha ya Afghanistan iitwayo Dari, je, wewe ni kweli mfuasi wa Yesu Kristo? Hii ni sehemu ya pili ya maisha ya Rashid Khan, kamanda wa Taliban ambaye Yesu alimtokea na sasa ni Mkristo. Itaendelea sehemu ya tatu na ya mwisho kuona nini kilifuata. Pamoja na kazi hii ya utumishi, lakini sisi ni mafundi ujenzi, kazi ambayo tunaifanya hata sasa, kazi ambayo tunaifanya kwa uaminifu mkubwa, tukitanguliza hofu ya Mungu mbele. Hivyo kama utahitaji huduma ya kujengewa nyumba, wapo wengi wanatamani kujenga lakini wamekosa watu waaminifu. Ndugu wamekula pesa zao, wasimamizi si waaminifu tena. Basi tunakukaribisha ufanye kazi pamoja nasi. Tumefanya kazi hii kwa muda mrefu, na ikiwa uko mbali, uko nje ya nchi, uko bara lolote, Amerika, Ulaya na sehemu zingine, unaweza kuwasiliana nasi na tukakufanyia kazi yako mkoa wowote kwa uaminifu mkubwa. Tunaweza kufanya kazi hii ya ujenzi tangu hatua za awali hata hatua za mwisho za finishing, tukakukabidhi funguo. Tunafanya kazi na yeyote, tunafanya kazi popote, mkoa wowote. Tunawakaribisha kwa ambaye anahitaji mafundi waaminifu na wenye ubora katika kazi. Pia kama utapata sadaka au mchango wako kusaidia huduma hii, tafadhali tumia namba hizi kwenye skrini hapa. Mungu akubariki sana. Amen.